Ahlan wa sahlan wa marhaban, hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. China na mataifa ya Kiarabu wapinga uhamishaji wa nguvu wa watu katika Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ataka hatua za dharura huku mgogoro wa kibinadamu DRC ukizidi kuongezeka. Na msaada watolewa kuwasaidia wafanyakazi wahamiaji kurejelea shughuli zao nchini China. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwesh. China inapinga uhamishaji wa nguvu wa watu katika Gaza, alisisitiza msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian Jumatano. Rais wa Marekani Donald Trump katika mkutano wa pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa Marekani itachukua umiliki wa ukanda wa Gaza na kuujenga upya baada ya Palestina kuhamishwa sehemu nyingine. Hii hapa ni habari niliyoiandaa. Akizungumzia kauli za Trump, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Lin Jian alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko Beijing kwamba uhamishaji wa nguvu wa wakazi wa Gaza ndicho China inachopinga.
Msimamo wa China ni wazi kabisa, ambao ni wa Palestina kutawala Palestina. Hivyo basi tunapinga uhamishaji wa watu katika Gaza. Pia tunatumai kuwa pande husika zinaweza kuchukulia kusitishwa kwa vita na utawala wa baada ya vita katika Gaza kama fursa ya kurudisha suala la Palestina katika njia sahihi ya utatuzi wa kisiasa kulingana na suluhisho la mataifa mawili ili kuleta amani ya kudumu Mashariki ya Kati.
Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tano za Kiarabu Jumamosi walikataa pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza na kuwahamishia Misri na Jordan. Mawaziri wa mambo ya nje wa Misri, Jordan, Saudi Arabia, Qatar na UAE walifanya mazungumzo ya kina na wawakilishi wa mamlaka ya Palestina na katibu mkuu wa Ligi ya Kiarabu huko Cairo. Mawaziri hao waliwaomba jamii ya kimataifa kushirikiana ili kuharakisha ujenzi upya wa Gaza. Walisisitiza kwamba mpango wowote wa ujenzi upya lazima uhakikishe kuwa Wapalestina wanabaki kwenye ardhi yao. Msemo wa Trump ulizua upinzani wa kimataifa, hasa kutoka kwa jamii za Wapalestina ambao walisema kuwa ni isiyokubalika. Wapalestina wameonyesha upinzani mkubwa kwa uhamishaji wowote wa nguvu, wakisisitiza dhamira yao ya kubaki katika ardhi yao.
Tumeshtushwa sana na kauli za Trump. Anajaribu kuwatisha na kuwaburuza Wapalestina kwa nguvu na uhamishaji wa lazima. Kama Wapalestina, hatutakuwa na nia ya kuondoka katika ardhi hii. Kile walichoshindwa kufanikisha kwa vita, hawatafanikisha kwa kukifanya kwa njia ya kisiasa pia.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ataka hatua za dharura huku mgogoro wa kibinadamu DRC ukizidi kuongezeka. Antonio Guterres ametaka hatua za haraka kuchukuliwa huku mgogoro wa kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ukizidi kuzorota licha ya tangazo la kusitisha mapigano mapema wiki hii. Waasi wa M23 wanaendelea kusonga mbele katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Jacob Mogoa anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa, takriban watu 400,000 walilazimika kuhama makazi yao kutokana na mapigano katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini mwezi Januari pekee. Idadi hiyo inaongezeka kila siku, huku wengine 700,000 wakiwa wamekimbilia Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, kufikia siku ya Jumatatu. Wiki hii waasi wa M23 walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, ingawa ripoti zinaonyesha kuwa mapigano bado yanaendelea kwa vipindi tofauti. Hata hivyo, kutokana na kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma, misaada ya kibinadamu inashindwa kufika kwa waathiriwa walio katika mji huo na maeneo ya jirani. Barabarani kati ya Goma na mji wa Sake bado kuna watu wanaohama makazi yao, huku wengine wakilazimika kufanya safari za kila siku kutafuta chakula au kurekebisha nyumba zao zilizoathiriwa na vita.
Ninaenda Bulengo, mimi natoka chakula ya watoto.
I went back to my farm to get food for my children.
Hata na mimi pia unaona ninakuwa na mpanga hapa, ninatoka hapa Sake kutengeneza nyumba yangu kutosha majani Kusudi nitoke tena Mungambi nirudie pale Sake.
You see, I have a machete. I'm from Sake. And I went there to repair my house so that I can move from the camp back home.
Katika mkutano na waandishi wa habari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Guterres alitoa wito wa haraka kwa pande zote kusitisha mapigano na kuheshimu mipaka ya DRC.
Silence the guns. Stop the escalation. Respect the sovereignty and territorial integrity of the Democratic Republic of the Congo. Uphold international human rights law and international humanitarian law. There is no military solution.
Amebainisha kuwa ofisi yake imepokea ripoti nyingi za ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo hilo.
We also see the continued threats by other armed groups, either Congolese or foreign. All of this is having an enormous human toll. We have countless reports of human rights abuses, including sexual and gender-based violence, forced recruitment, and the disruption of life-saving aid. The humanitarian situation in and around Goma is perilous.
Guterres anatarajiwa kujiunga na viongozi wa kanda jijini Addis Ababa wiki ijayo kwa mazungumzo yenye lengo la kupata suluhu kwa njia ya mazungumzo. Wakati huo, wawakilishi wa DRC wanapanga kuwasilisha hoja katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wakitaka uchunguzi wa kina kuhusu kile walichokiita ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Katika Goma, baraza hilo limepanga kikao cha dharura mjini Geneva siku ya Ijumaa kujadili hali hiyo. Kwa miongo kadhaa, DRC imekumbwa na machafuko yanayosababishwa na migogoro ya umiliki wa ardhi na rasilimali za madini, huku maelfu ya watu wakiendelea kupoteza maisha au kufurushwa makwao. Sasa macho yote yameelekezwa kwenye jitihada za kimataifa kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro huo. Nikiripotia Redio China Kimataifa, mimi ni Jacob Mogoa.
Chatbot ya AI DeepSeek R1 iliyoanzishwa na wanasayansi wa China inasifiwa kwa kuchangia usawa wa teknolojia, ufanisi wa nishati na ushirikiano wa kimataifa. Mkurugenzi mtendaji wa Yuno AI Shashank Tiwari anaitaja kama hatua muhimu katika uvumbuzi wa AI kwa kuwa ni nafuu na endelevu. Caroline Nasoro anaripoti.
Mtaalamu wa Marekani wa akili bandia AI amepongeza chatbot ya AI DeepSeek R1 ya China, akisisitiza mchango wake katika kukuza usawa wa kiteknolojia, ufanisi wa nishati na ushirikiano wa kimataifa. Shashank Tiwari, mwanzilishi mwenza na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya teknolojia Yuno AI, alieleza faida za teknolojia ya DeepSeek R1.
We like the open source models because they're free, they're open, we can extend them, we can do more things on it, fine tune them as it's called. But also we learn newer techniques and we have an opportunity to go back and contribute. It's not just taking from them, but we can go back and give back to the community.
Kampuni yake inayojaribu mifano mbalimbali ya AI imeona thamani kubwa ya DeepSeek R1 kutokana na mfumo wake wa wazi. Tiwari amekiri kuwa modeli ya AI ya DeepSeek inayosifiwa kwa ufanisi wake, gharama nafuu na maendeleo ya chanzo huria, pia imezua mijadala mipana kwamba inaweza kuwa sehemu ya ushindani kati ya China na Marekani.
It's not like they are trying to hold you a slave to their technology. In fact, they build something cool, they put it out there, and very permissive licensing. They're saying, take it, do whatever you want to do. And I would like for the entire world to kind of do that.
Tiwari pia amesisitiza ufanisi wa nishati ya DeepSeek, akibainisha kuwa ilitengenezwa bila kutegemea chip za kisasa zenye matumizi makubwa ya nishati. Tofauti na makampuni makubwa ya teknolojia yanayowekeza mabilioni katika vichakataji vya nguvu kubwa na vituo vya data vinavyotumia nishati nyingi, DeepSeek inatoa mbadala endelevu zaidi.
Each one of these generations of faster, better, smarter compute is more energy hungry. The question is, like, if you're able to find energy efficient alternatives of any shape, form, sizes, I think it should be encouraged.
Ushuru mpya uliowekwa na Marekani kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka China utavuruga mnyororo wa thamani duniani badala ya kuimarisha urejesho wa uchumi. Wataalamu wanasema hatua hii itaathiri Marekani kinyume na matarajio ya Rais Donald Trump. Tom Wanjala anatueleza zaidi.
Trump alisaini agizo la kiutendaji Jumamosi kuweka ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka China. Ikulu ya White House ilisema ushuru huo wa asilimia 10 utakuwa juu ya ushuru uliopo tayari kwa bidhaa zote kutoka China. Trump alisema ushuru huo unalingana na hatua zake za kibiashara zenye mwelekeo wa kujilinda kwa lengo la kuimarisha sekta ya viwanda. Akizungumza na televisheni ya kimataifa ya China CGTN, Yu Jiandong, profesa wa kiti cha Unigroup katika shule ya fedha ya PBC ya chuo kikuu cha Tsinghua, alisema hatua hiyo inalenga kubadilisha mazingira ya uchumi wa dunia.
Trump trade war 2.0 already started. So I would view this as shock therapy to the global value chain. Remember, NAFTA was established 30 years ago in 1994, and the WTO was established in 1995, and China entered into WTO 2001. So global value chain, now I call it the tripod structure, which in East Asia led by China, in European led by Germany, and in North America led by US, has been experienced for 30 years. But Trump wants to change that, which is a shock therapy to global value chain, not only to China, but to entire world.
Katika mahojiano mengine, Tu Xinchuan, mkuu na profesa katika taasisi ya masomo ya WTO ya chuo kikuu cha biashara na uchumi cha kimataifa, alisema ongezeko la ushuru huo halitakuwa na athari zilizotarajiwa kwa uchumi wa ndani wa Marekani.
Trump has kind of superstition in tariffs. He believes that tariffs can do anything, can be very, very useful to save the U.S. manufacturing or to help U.S. economy. The situation is very complicated. Actually, the U.S. has to take kind of comprehensive measures to deal with their own problems. Tariffs are not so useful as Trump believed.
China itaanza kutoza ushuru wa ziada kwa bidhaa fulani za Marekani kuanzia Februari 10. Tume ya ushuru wa forodha ya baraza la serikali ilitangaza hili mnamo Jumanne wiki hii.
Na wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali za China wameanza kurejelea shughuli zao baada ya kumalizika kwa likizo ya sikukuu ya Spring. Ili kuhakikisha mchakato huo unakwenda vyema, mamlaka katika mikoa mbalimbali zimeanzisha hatua madhubuti zinazolenga kufaidi makampuni na wafanyakazi. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Mkoa wa Guangdong ulioko kusini mwa China umeandaa treni za bure ili kurahisisha safari za wafanyakazi kurejea kazini. Zaidi ya watu 1700 walitumia treni maalum kuelekea Guangzhou. Mkoa jirani wa Guangxi Zhuang pia umeanzisha huduma zinazofanana kwa wafanyakazi wahamiaji, ambapo zaidi ya abiria 600 kutoka jiji la Laibin walitumia treni maalum ya kurejea kazini. Katika miaka ya hivi karibuni, idara ya rasilimali watu na usalama wa kijamii za Guangdong na Guangxi zimekuwa zikifanya maonyesho ya ajira maalum na kutekeleza mipango mbalimbali ya ajira. Katika robo ya kwanza ya mwaka huu, idara ya rasilimali watu na usalama wa kijamii ya Guangxi inapanga kutoa nafasi za kazi zaidi ya milioni 2, kuendesha zaidi ya treni 1000 maalum na kutoa huduma kwa zaidi ya watu milioni 1. Jiji la Bangzong katika mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China ni jiji kuu linalosafirisha wafanyakazi nje ya jiji, ambapo takriban watu milioni 1 hufanya kazi nje kila mwaka. Zaidi ya watu 440,000 walirudi Bazong kwa likizo ya sikukuu ya Spring. Sasa jiji limeandaa huduma za usafiri za moja kwa moja kama vile mabasi na ndege za kukodisha kusaidia wafanyakazi kurudi kazini kwa njia salama na rahisi. Idara ya reli pia inaendelea kutoa huduma bora na msaada kwa wafanyakazi wahamiaji. Katika maonyesho ya ajira yaliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Zhangzhou katikati mwa China, makampuni karibu 100 yalishiriki na kutoa nafasi zaidi ya 20,000 za ajira.
Kwa sababu tutakuwa na uwezo mkubwa wa uzalishaji pamoja na shughuli za uzalishaji inayotarajiwa kuanza kazi mwaka wa 2025, mahitaji ya wafanyakazi wenye ujuzi wa hali ya juu yatakuwa makubwa sana.
Naam, kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China leo, Zakia Peng anatufahamisha jinsi miji ya China inaanzisha matumizi ya bidhaa za akili bandia na intaneti ili kuboresha maisha ya wazee.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Miji ya China imekuwa inaanzisha matumizi ya bidhaa za akili bandia kuendana na teknolojia ya kisasa ya habari kama vile internet, data kubwa na akili bandia kwenye taasisi za uuguzi na jumuiya za makazi ili kuboresha ubora wa maisha ya wazee. Hifadhi ya Ziwa Magharibi la Fuzhou mkoani Fujian wa Mashariki mwa China ina historia ya zaidi ya miaka 1700 na kuifanya kuwa bustani ya zamani zaidi katika mji huo. Ni mahali pazuri kwa wakazi wa eneo hilo na watalii kufanya mazoezi ya kila siku au kufanya matembezi. Miaka miwili iliyopita, hifadhi hiyo ilianzisha skuta za umeme na sasa ina skuta 8 kwa ajili ya wazee au walemavu kutumia bure. Ni rahisi sana kutumia skuta hizo na mtumiaji anaweza kurekebisha mwinuko wa kiti na kasi kwa kutumia vitufe kwenye mkono wa kushoto na kudhibiti mwelekeo kwa mkono wa kulia. Siku hizi vifaa vya ukarabati vinavyotumia akili bandia kama vile vifaa vya kutembelea husaidia wazee kupanda na kutembea kwa urahisi, na baadhi vinaweza kuboresha athari ya matibabu ya uponyaji kwa wazee. Na roboti nyingine zinazoweza kuvaliwa zinawasaidia wazee kuishi maisha bora. Kwa wazee wenye ulemavu wa kimwili na kiakili, huduma ya kwenda msalani inakuwa shida. Baadhi ya taasisi za uuguzi zimeanza kuanzisha roboti nzuri ambayo inaweza kutambua moja kwa moja hali ya wazee na kuwasaidia kwenye mchakato huo na kuwapa huduma hiyo kwa saa 24. Idara ya masuala ya kiraia ya wilaya ya Yantian ya Shenzhen imezindua mashine za kupanda ngazi za pamoja ili kuwezesha wazee ambao wanaopaswa kutumia viti vya magurudumu na kuishi kwenye makazi ya zamani yasiyo na lifti. Wazee na watu wengine wenye mahitaji wanaweza kuweka oda ya bure siku moja mapema kutumia mashine hiyo ambayo haihitaji ufungaji na haichukua nafasi yoyote katika ukanda. Wilaya ya Yantian pia imejenga vituo 10 vya huduma ambavyo hutoa viti vya magurudumu vya kuchangia tangu mwaka 2022. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Jiunge nasi ili kujifunza maneno, misemo na tamaduni mbalimbali za Kichina. Endelea kujifunza.
第五课，我6岁。
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT.
Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
岁。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
多。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
大。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
也。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali jibu sahihi kuendana na swali.
你几岁？
Ipi ni sahihi?
第二个。我6岁。
认识你很高兴。
第一个。认识你很高兴。
你哥哥多大？
第一个。我哥哥12岁。
你是哪国人？
第二个。我是中国人。
你家有几口人？
第一个。我家有4口人。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii: adui unayemudu usimwachie Mungu. Mie ni Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.